Bernard Camillus Membe alizaliwa Novemba 9 mwaka 1953 katika kijiji cha Rondo Chiponda, Lindi. Alikuwa ni mtoto wa pili kati ya watoto saba wa familia ya mzee Camillus Anthony Ntanchile na mama Selina John Membe. Bernard Membe alianza kutafuta maarifa ya elimu mwaka 1962 katika shule ya msingi Rondo Chiponda. Lakini inaelezwa kuwa ndoto ya Membe wakati huo ilikuwa ni kusomea upadri, hali iliyosababisha kujiunga na seminari kuu ya Peramiho, Songea. Hata hivyo, matokeo mazuri ya kidato cha nne yalisitisha ndoto yake ya kusomea upadri baada ya kuamua kuendelea na masomo katika shule ya sekondari ya Itaga kwa ajili ya masomo ya kidato cha tano na cha sita. Kama ilivyokuwa kawaida ya kipindi hicho, lakini pia utekelezaji wa azimio la Musoma ambalo liliwataka wahitimu wote wa kidato cha sita kufanya kazi miaka miwili kabla ya kujiunga na elimu ya juu, Membe alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT na kisha baada ya hapo aliajiriwa katika ofisi ya Rais. Alifanya kazi kwa miaka 6 na ndipo alipoamua kuendelea na masomo ya juu kwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea shahada ya sayansi ya siasa na utawala wa umma kuanzia mwaka 1980 hadi 1984. Inaelezwa kuwa ufaulu wake ulikuwa ni wa daraja la kwanza, lakini alikataa kubaki chuo kama mhadhiri msaidizi baada ya Ikulu kumtaka arejee kazini na kuendelea na kazi yake kubwa ya kuchambua masuala ya usalama wa taifa. Mwaka 1990 alijiunga na chuo cha Johns Hopkins cha Marekani akisomea shahada ya uzamili ya uhusiano wa kimataifa ambapo alihitimu mwaka 1992 na kurejea nchini ambako alihamishiwa Wizara ya Mambo ya Nje na kufanya kazi kwa miaka 9 kuanzia mwaka 1992 hadi 2000. Kazi kubwa aliyokuwa akiifanya ni kuwashauri mabalozi katika masuala mbalimbali, lakini baadaye akaamua kuingia rasmi kwenye ulingo wa kisiasa. Safari yake ya kisiasa ilianza rasmi mwaka 2000 alipoomba ridhaa kupitia CCM kuwa mbunge wa jimbo la Mtama. Haiba yake na jinsi ya kunadi sera ulimfanya Membe kuwashinda wapinzani wake kwa mbali na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Mtama akiwa na umri wa miaka 47. Miaka mitano baadaye alishinda kwa mara nyingine kwa kishindo na kisha rais wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete akamteua kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kuanzia Januari hadi Oktoba 2006 alipomhamishia Wizara ya Nishati na Madini ambako alishika nafasi hiyo ya unaibu waziri hadi Novemba 2007. Disemba 2007 Membe aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa akichukua nafasi ya Dr. Asha Rose Migiro. Alidumu katika nafasi hiyo hadi utawala wa Rais Kikwete ulipokamilika mwaka 2015. Mwaka 2015 aliamua kujitosa katika mbio za kuwania kuchaguliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Jitihada zake hizo hazikuweza kuzaa matunda baada ya CCM kumchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa 2015. Kitendo hicho kilikuwa mwanzo wa Membe kutofautiana chama kilichomlea kisiasa. Mwaka 2020 CCM kilimvua wanachama Membe kwa kile kilichoelezwa kuwa alikuwa na mbinu za kumhujumu mwenyekiti wa chama na kuonesha nia kutaka kugombea urais kinyume na utamaduni wa chama hicho. Julai 2020 Bernard Membe alijiunga rasmi na ACT akijinadi kuwa yeye ni mwanachama wa kawaida ila yupo tayari kukitumikia chama hicho katika ngazi yoyote. Kisha baadaye akatangazwa na chama hicho cha ACT kuwa mgombea wao wa urais katika uchaguzi mkuu wa 2020, lakini hakuweza kuibuka kidedea mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mei 29, 2022, Membe alirejea tena CCM kwa kile alichokieleza kuwa ugomvi wake na chama hicho umekwisha. Duru za kisiasa zinamwelezea Membe kuwa mmoja wa viongozi mahiri wa siasa aliyetumia muda wake mwingi kuitumikia nchi katika masuala ya diplomasia na ushirikiano wa kimataifa, aliyekuwa na ndoto ya kuja kuwa rais wa Tanzania, ndoto ambayo haijatimia kama ile ya kuwa padri.